Bismillahirrahmanirrahim. Maisha magumu ni mnung'uniko wa jamii kwa idadi kubwa hivi sasa, wakimaanisha kupanda kwa maisha, kila kitu ghali. Lakini sitoshe pesa imepotea, yaani haizunguki, na zaidi hulia hata matajiri, wafanyabiashara na waagiziaji, licha walihohehahe wanakata tamaa na hali ilivyo. Kimejiri nini hata hali iwe hivyo? Turejee katika matani yetu ya shilingi, usitazame katika upande mmoja tu, igeuze pia upande wa pili ili uithibitishe kweli ni shilingi au feki kwa lugha kileo. Lakini pia kuigeuza upande wa pili kwa maana ya kijamii, usiangalie jambo upande mmoja au kuwepo kwa sababu moja au hoja zilizojikita upande huu dhidi ya ule. Pia dhahiri ni vyema ibaki na udhahiri wake na siri ibaki kuwa ni siri hadi ifichuliwe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tutalia kwa haya ya ukali wa maisha, huku jua na joto kali vikituchoma sambamba na dhuria wetu nao wakitubana kwa ukaidi na ubishi. Upendo wa jirani kwa jirani nao umemezwa na mitazamo ya kiitikadi kama fimbo ya kututawanya. Wanazuoni wanapigwa na chini bila kujali thamani ambayo Allah akawawekea daraja zao. Ndoa zinaendelea kukatika, japokuwa Alhamisi na Ijumaa tunahudhuria ndoa mpya. Uaminifu umepotea, peleka amana huifikishi. Uongo umeshtadi, panga maneno upate kula. Je, mchafukoge huu wa kimaisha hausomwi na sisi? Kisha tukajisemeza juu ya balaa lishukapo kuwa huwakumba wema na wabaya. Wengine tupo tupo tu kimya, hatukumbushi. Waoga, maana tunaogopa kurudiwa na wanadamu wenzetu, tukidhani rada ya Mola ni nyepesi na inastahimilika. Tupo katika ulimwengu wa tope za kina kikubwa, maana kama bahari alau huopoa mwili uliozama na ukaueleza uonekane, au mawimbi ukaitupa maiti ufukweni. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Tumo katika mpoteo mkubwa na kilio chetu hakijaiona hoja bado. Nyimbo yetu maisha magumu, maisha magumu. Tunajiuliza, tunapunguza au kuondosha kabisa munkari? Imani wapi enye wenzangu katika imani? Tunatumika vibaya na tunajitumia vibaya wakati tumepewa elimu na akili. Kwa nini hatumwogopi Allah? Tunang'ang'ania chumi ya tumbo tu. Ndio pale tunapoambiwa almautu mauidha, hapataniwi, lazima mwisho upo upo tu. Najifunze kwa mtangulizi wako aliyekuwa na tambo kuliko zako, mipango kuliko yako, ujabari kuliko wako, masurufu kuliko yako, walinzi kuliko wako, wapenzi kuliko wako, watoto wengi kuliko wako, elimu kuliko yako, lakini havikumfuata huko alikokwenda. Alipinduliwa pinduliwa, akioshwa kama mwana mchanga, akaingizwa mikono kukafiniwa. Angekuwa hai angekuvuruga kwa ngumi kwa kumchezea mwili wake. Akatiwa msikitini, pengine ni mara yake ya kwanza, pamoja na kuasi muda wote msikiti. Kisha akapelekwa akibebwa kwenye machela au jeneza kwa lazima, ambako kama ana nafasi tena angechupa akatoka mbio. Lakini wapi, leo kawezwa. Kiwapi cheo chake? Iwapi mali yake? Tulienda naye malazoni, tukarudi baada ya kumsheheni kilo za mapauro ya udongo. Je, si ndo yule tuliyeikanyaga ardhi sisi na yeye? Basi hayo mauti ni mawaidha, ndiyo yale picha yake. Maana tujirudi kabla ya kurudiwa tukiwa hatuna hila. Nani anasema maisha magumu? Ni mimi na wewe, hohe hahe, na tajiri na kiongozi na mtawala na askari na hata zaliwa leo, basi amefikiriwa vivyo hivyo kwamba pesa ya maziwa nitaipata wapi? Je, ni wangapi tunaulia hivyo na tunarejesha maombi yetu kwa Mola? Tupe tuendelee kukuasi au tunatubu? Tusamehe Mola wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.